Gani mtazamaji wa Bongo5 TV, na habari tulionayo ni Wizara ya Nishati chini ya Mheshimiwa Waziri January Makamba ametangaza ujio wa kongamano kubwa la nishati safi ya kupikia, yani Clean Cooking Conference, ili kuchunguza vikwazo vinavyodumaza matumizi ya nishati salama ya kupikia. Hatua hiyo imekuja ikiwa zaidi ya Watanzania 33,000 hufariki kila mwaka kutokana na matumizi ya nishati isiyo salama ya kuni pamoja na mkaa.
Kwa msingi huo basi tunataka tuanze mjadala wa kitaifa ambao utakuja na suluhu ya namna Watanzania tunavyopika. Nafahamu kumekuwa na jitihada mbalimbali hapa na pale, nyingine zikichagizwa na mlengo wa mazingira na kadhalika. Lakini sisi tunataka tufanye kazi kama serikali nzima ikiratibiwa na Wizara ya Nishati kuanza safari ya kupata majawabu ya kudumu ya kuondokana na matumizi ya nishati ya kupikia inayoathiri afya mazingira. Na asilimia 8 tu ya Watanzania ndio wanatumia nishati safi ya kupikia isiyotoa moshi unaoangamiza afya yao. Na vile vile asilimia 63.5 za nishati yote inayotumika majumbani ni kuni na asilimia 26.2 ni mkaa. Ukipiga ni karibu asilimia 90. Sasa athari ni nini? Kama nilivyoeleza, kwanza ni afya, na atazungumza hapa Dr. Chale kwa kirefu na kwa kitaalamu. Na sio afya tu za Watanzania, lakini pia hata mzigo kwenye mfumo wa utoaji huduma za afya hapa nchini, kwa sababu asilimia 70 sasa hivi ya magonjwa hapa nchini ni magonjwa yasiyoambukizwa, ikiwemo magonjwa ya mfumo wa upumuaji. Kwa vituo vyetu vya afya vya kutoa huduma za afya hapa nchini vinaelemewa na mzigo mkubwa wa utoaji wa huduma za afya kutokana na namna mojawapo ni namna tunavyopika vile vile. Kwa tutalizungumzia hilo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Watanzania zaidi ya 33,000 wanakufa kwa mwaka kutokana na kupumua moshi unaotokana na namna tunavyopika. 33,000. Kwa hiyo kapigeni hesabu Watanzania wanakufa kwa ukimwi, wanakufa kwa ajali kwa mwaka. Utaona hawafikii hii namba.
Karibu watu 2.4 billion worldwide wanatumia hizi nishati zisizo safi. Lakini katika hiyo 2.4 billion ya watu wanaotumia hizi nishati zisizo safi, karibu 1.6 billion tunapata vifo, yani vifo vya jumla vya ulimwengu, ambapo ukiangalia kwa Tanzania tuna kati ya range ya vifo vya haya magonjwa ya mfumo wa hewa ambayo yanatokana na hizi nishati zisizo safi karibu 30 to 45,000, yani 33 laki, 33,000 mpaka 30,000 mpaka 45,000 ya vifo vinatokana na haya magonjwa yanayotokana na nishati zisizo safi. Sasa katika hao watu ukiangalia ulimwenguni karibu watu wanakuwa na shida, yani wale wanaobakia na ile tunasema residual effect, yani mtu anaishi kwa muda mrefu na matatizo yanayotokana na mifumo nani nishati isiyo safi, karibu watu 38.8 milioni watu wanakaa tu wanaumwa, na haya magonjwa yako katika mifumo tofauti. Kuna yale magonjwa ambayo tunasema ya papo kwa hapo, kwamba nimekuwa exposed kwenye mazingira haya magumu, lakini mwisho wa siku nimeumwa, ambao yale matokeo yanatokea papo kwa hapo, lakini kuna ile long term, yani ambao unakaa kwa muda mrefu.